Ujenzi wa barabara Vikonge Luhafwe kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 25 ni utekelezaji wa moja ya ahadi ya Rais mkoani Katavi. Barabara hii ni kiunganishi kati ya makao makuu ya mkoa wa Katavi na mkoa wa Kigoma. Katika kutekeleza ahadi hiyo, ujenzi wa barabara hii unaanzia Vikonge hadi Luhafwe. Ujenzi wa barabara hii unagharimiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa 100%, ambapo gharama ya jumla ya mradi ni bilioni 35.6. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa ni kama ifuatavyo. Moja, ujenzi wa kambi ya mkandarasi umekamilika kwa 100%. Kambi hii iko pale Luhafwe. Ujenzi wa ofisi na maabara kwa ajili ya mhandisi msimamizi umefikia 100%. Kuleta mitambo, vifaa vya ujenzi umefikia 87%. Usafishaji wa barabara umefikia 100%. Ujenzi wa makalvati, pipe culvert 100%. Ujenzi wa box culvert umefikia 100%. Ujenzi wa daraja la Mnyamasi ambapo tuko hapa sasa hivi uko 42%. Unyanyuaji wa tuta la barabara kwa maana earthwork umefikia 80%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla utekelezaji wa mradi huu umekamilika kwa 60%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa hivi mkandarasi ameshalipwa bilioni 3.6, lakini pia amewasilisha hati za malipo kwa kazi kubwa aliyoifanya ambazo tumeshazipitia na tumeshaziwasilisha makao makuu kwa hatua za malipo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tulipo huu mto Mnyamasi, msimu wa mwaka 2022 na 23 kipindi cha masika, kuna mwananchi alikufa hapa, lakini chanzo ilikuwa ni wingi wa maji na ni maji yaliyovuka daraja hili. Sasa alikuwa ni mfugaji, kwa wakati anavusha mifugo yake ng'ombe, kuna ng'ombe mmoja alibebwa na maji na mto huu. Sasa kama unavyofahamu sisi uchumi wetu wakulima ni wakulima na wafugaji, aliona na yeye adumbukie kwenye mto huu kwenda kumwokoa yule ng'ombe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulimpoteza yule mwananchi pamoja na yule mfugo. Maana yake ni kwamba kwa tafasiri ya ujenzi wa barabara hii pamoja na daraja hili itakuwa ni mwarobaini mkubwa sana kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo katika wilaya ya Tanganyika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unajua ili eneo tulilopo, ukivuka mbele kidogo hapa ni maeneo ambayo tumetenga kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo naamini kwa wale wawekezaji wakubwa tuliwapa mashamba makubwa hapa mbele na barabara hii ikikamilika kwa kiwango cha lami, naamini hata ule uwekezaji utakuwa na manufaa, kwa sababu mazao yote yatakayozalishwa katika maeneo haya yote ya uwekezaji pamoja na wananchi yatapita kwenye barabara kwa kuchagua sasa arudi Mpanda mjini kwenda Sumbawanga ama Tabora kwenda Dar es Salaam au apite Kigoma kwenda Burundi na maeneo mengine. Imani yangu ni kwamba barabara ikikamilika hii itakuwa na manufaa makubwa sana.
Serikali iko macho, hailali na haitalala. Daraja la Mnyamasi ambalo mmeshuhudia na wote tumeshuhudia kwamba wakati wa mvua za El Nino za mwaka huu 2024 magari mengi yalilala hapa zaidi ya siku mbili, siku tatu, kutokana na kwamba daraja tunalotumia sasa hivi liko limepitwa na wakati niseme, kwa sababu ni fupi na maji yalipita juu kwa muda mrefu. Na kwa maana hiyo nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba adha ile ya kulala hapa Mnyamasi siku tatu, siku tano, siku mbili kutokana na maji ya mvua kupita juu ya daraja na kushindwa kuvuka, sasa inakwenda kukamilika daraja hili litakapokamilika. Limefikia asilimia nzuri, asilimia zaidi ya 40, na nina uhakika kwamba ndani ya muda wa mkataba uliopangwa daraja hili litakamilika. Nitoe maelekezo kwa meneja wa TANROADS, endelea kusimamia kwa karibu mradi huu kuhakikisha daraja linakamilika ndani ya muda uliopangwa na barabara inakamilika ndani ya muda uliopangwa ili wananchi wa mkoa huu waweze kupata manufaa makubwa kama Mheshimiwa Rais alivyodhamiria kufanya hivyo.
Changamoto ya hili daraja la Mnyamasi, kipindi cha mvua huwa linajaa, watu walioko ng'ambo hawavuki na watu walioko huku ng'ambo ya Luhafwe hawavuki tena. Ina maana wanaweza wakamaliza kama siku 4. Kama kwa mwaka huu walimaliza siku 4, ya 5 ndio wakapata nafasi ya kuondoka, ikawa inapungua. Ndio askari wakawa wale wa Wabaharia wakawa wanaachia watu wanaondoka.
Kufahamu kero ambazo wanazo wananchi na kuzitatua.
Sasa hapo kama hela umekuja na shilingi 5,000 zinazidi hata kuzidi, unakuwa na shilingi saa nyingine unaweza ukatumia hata shilingi 20,000 kwa sababu ya kukaa hapa siku 4 na ulikuwa utarajie unahitaji kula mchana na jioni.
Wa ziara hii, na mimi nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya kuamua kujenga barabara hii ya kutoka Mpanda kuelekea Kigoma kwa kiwango cha lami kwa kilomita 6.
Kama wananchi tunaomba ili watujengee daraja haraka haraka ili tupate mwaka mwingine usije ukatukuta tunaanza kuathirika.
Niwapongeze sana viongozi wote wakiongozwa na baraza la madiwani ambao tunaendelea kusimamia. Niwapongeze pia TANROADS pamoja na mkandarasi pamoja na mkandarasi mshauri na wote wanaohusika katika suala la kitaalamu kwa ujenzi wa barabara hii kwa ujumla wake.
Vitu vinapanda bei. Dagaa ulikuwa unanunua shilingi 500 unanunua 1,000. Chumvi ulikuwa unanunua shilingi 200 unanunua shilingi 500.
Ninawapongeza kwa sababu asilimia ya ujenzi imefika 60% ya lengo la kukamilisha mradi huu.
Kwa hiyo athari hiyo inatuathiri sisi wananchi ambao huwezi ukasafiri. Alafu pia watu wakijaribu kuvuka kwamba maji bado kidogo yanafika, kama hususan watumboni, ina maana wanabebwa na maji.
Hongereni sana kwa hatua ambazo mnazichukua zinazohakikisha kwamba mradi huu unaendelea kutekelezwa ndani ya muda uliopangwa. Nitake tu kuwapa wito au kuwapa maelezo kidogo ya wananchi wa mkoa wa Katavi, wale ambao wanatokea upande wa huku kuelekea Kigoma, lakini.
Kwa hiyo tungeomba serikali itusaidie kwa uharaka, mwaka mwingine usitukute kabla daraja haijaisha.
Siku tulikuwa tunalala hapa, unaona, tunalala hata siku mbili tatu, mto ukiwa umejaa.
Karibu kwa dakika moja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Katavi, na mimi niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi wengine
Kwa hiyo tunashukuru sana, kama itapojengwa tutashukuru sana.